Hamjambo nyote. Hamjambo tena. Mimi sina mengi ya kusema. Yangu tu ni kutoa shukrani zangu za wale ambao tumeandamana nao, waumini wa Kristo wa kanisa hili, kwa kutukaribisha tuweze kusalimisa na kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja. Asanteni sana kwa ukaribisho wenu na tunasema asante. Pili, ni kuwashukuru kama wakaaji wa sehemu hii ya Chaka kwa sababu tumetembea hapa mara nyingi na kila wakati mnatukaribisha na moyo mwema na tunajisikia tukiwa nyumbani, tukiwa kati yenu. Niseme asante kwa hiyo pia. Na niseme tutaendelea kusaidiana kwa mambo mbalimbali. Hii soko yenu ambaye ni soko kubwa, karibu soko kubwa, one of the biggest markets katika Kenya, na ndio tunakuja kujenga mpya, ndio wale ambao wanauza wasiwe wananyeshewa makorwo mena handu hega haria marĩendagia githĩ tiguo? Na ceceni ya hii mugithi githĩ ndũrakinya haha rĩu tumelete mpaka hapa. Barabara tutaendelea kujenga na tutaendelea kusaidiana kwa sababu lengo letu ni moja peke yake, kuendelea kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu, kuendelea kuinua hali ya maendeleo katika taifa letu na kuendelea kuunganisha Wakenya. Na mimi ningependa tu kuwaomba tuwe na huo moyo wa kupendana, wa kushirikiana, kwa sababu haya mapenzi na huo umoja ndio vitatusaidia kuhakikisha ya kwamba tumejenga taifa hili letu la Kenya, taifa ambalo litakuwa na amani, taifa ambalo linaweza kuwa na nafasi nyingi zaidi za kazi kwa vijana wetu, na taifa ambalo lina maendeleo. Na hiyo ndio lengo letu, na hiyo ndio barabara ambayo sisi tunafuatilia. Muendelee kuombea taifa hili letu la Kenya, muendelee kuombea viongozi wawe na umoja, muendelee kuombea taifa ambalo Wakenya wameshikana, wameshirikiana na wanafanya kazi pamoja kama kitu kimoja. Na tunajua ya kwamba tukiongozwa na yale yote ambayo tunafanya, tuongozwe na Mwenyezi Mungu, hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza. Baba Parokia, asante kwa yale ambayo umesema na kwa maombi yako, na tunaendelea kukuwatakia mema mkiendelea na kazi zenu.